Fedha zilizotumika kufanyaje? Kujenga, kukarabati au kufanyaje?
Ni umaliziaji
Ni umaliziaji. Umaliziaji wa nyumba hii fedha shilingi ngapi?
milioni 25.
Nyumba ilikuwa imejengwa kuishia wapi?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, nyumba hii ya mtumishi shule ya msingi Chekeleni mwanzoni ilikuwa imejengwa mpaka hatua ya kupaua.
Tuende kwenye tofali, tuanze na milango hii.
Ndio.
Njoo. Gharama za huu mlango ni shilingi ngapi?
Gharama za mlango mmoja 300,000.
Huu mlango mmeandika kwenye BOQ, mmeandika shilingi ngapi? Bwana wewe unaijua BOQ.
Mimi niliandika 400,000.
Gharama za huu mlango ni shilingi ngapi? Ndio mmenunua. Matumizi mmeandika, wameandika shilingi ngapi Dennis TAKUKURU?
400,000.
Tulipanga kununua milango gani?
Mninga au mbolea au mbao
Mninga au mvule? Hii ni mninga. Huu ni mninga.
Lengalenga.
Ni mringaringa. Unasemaje bwana?
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwenye BOQ fundi hakuwezi kujua BOQ ilikuwa imeandaliwaje. BOQ ilivyokuwa imeandaliwa ilikuwa ni kutengeneza mlango wa mninga, mvule, au kama isipopatikana tutafute mbao nyingine.
Mmeandika kwenye BOQ kama isipopatikana.
Ndio.
Wewe uliandika kwamba kwenye BOQ kwamba I have changed this because of 1 2 3. Imekosekana hizo mbao. Sababu hizi hela ni za serikali, sio zako.
Ni kweli.
Uliandika popote.
Sikuandika mkuu, sikuandika kusema kweli.
Na sio 300,000 wewe bwana. Huo mlango 190,000. Na wewe unajua ninachoongea. Niambie, aliyetafuta mzabuni supplier wa hii ni nani? Wa hii tena nani? Wa hivi vifaa ni nani? Wewe mkuu wa shule niambie ni nani? Kamati ndio itafuta. Kwa hiyo kamati iko hapa.
Ndio.
Kamati yote iko hapa. Sogeeni, kaeni hapa, simameni hapa. Kwa hiyo mlimtafuta mzabuni, mwenyekiti wa kamati ni nani?
Mimi hapa.
Ulimtafuta mzabuni, mlifanyaje mkampata huyo mzabuni? Mlikuwaje? Mlianzaje huo mchakato kwamba mkampata mzabuni?
Kwa sababu tulikwenda mara ya kwanza tulimpata, alikuwa Seko, lakini baadaye tukabadilisha mzabuni.
Mlimpataje Seko huyo?
Tulimshirikisha injinia.
Labda
Mimi mmeniambia ngoja relax, wewe relax. Engineer, relax. Engineer, take your time.
Samahani, tulimshirikisha injinia kwamba tuna ni nani ambaye atakuwa, kwa hiyo akatuelekeza kwamba tumpate sasa mzabuni huyu ambaye ndiye ametufanyia manunuzi.
Acha
Ya shule sisi kwenye manunuzi, kwenye kila kitu sisi hatushirikishwa, kwa sababu aliyekuwa anaenda kununua vitu ni injinia na fundi. Injinia anahusika 100% kwamba milango mibovu. Sasa ni kitu ambacho kimesumbua hapa ni milango mibovu, mbao ambao sio sahihi, wametoa wapi?
Kazi ya inayohusu manunuzi ni kazi yako. Kazi yako ni utaalamu wa vifaa vinavyohitajika, ujenzi utakavyokwenda na technicalities zingine za ujenzi. Kwenda kwa nani usiende kwa nani, hiyo sio kazi yako. Ndio maana mmeleta madude mabovu hapa. Wewe utafanya, wewe ukiwaelekeza hayo, huyu mtu wa manunuzi anafanya kazi gani?
Samahani mkuu. Ndio maana kwenye mradi wowote kunaitwa quality of work. Quality of work moja ni kuangalia bei. Je, huu mradi unaendana na kitu hicho ambacho tunakifanya?
Kwa hiyo unatakiwa wewe, quality of work ni kununua milango, umeambiwa umeandika mninga na mvule, ile ukaenda kuleta mambao yako ya kuunganisha unganisha hapa. Hayo ndio quality of work. Hii ndio quality of work hii. Ina muda gani? Wait, this is a quality of work. Hii ina muda gani? Hii ndio quality of work.
Au mlango umesha ukataa?
Wewe umeukataaje huko hapa mpaka sasa hivi? Nimekuja kukagua huko hapa, umeukataa kivipi bana?
Maisha ukataa.
Kwa nini sasa kama ukukataa, kwa nini ukufanya quality of work kuleta mradi mlango wa maana hapa? Kwa sababu alisema mchague Shuma, basi ikabidi ninyi awasaidie kujaza hapa katikati. Quotation tatu tofauti, watu watatu tofauti, wanajaziwa kwa mwandiko ule ule. Yani wizi gani huo wa kilofa huo? TAKUKURU. Nataka kujua kuhusu hii mihuri ya kampuni tatu tofauti ambazo ni mzabuni, lakini inaonekana zimesainiwa na mtu mmoja. Jambo la kwanza, inaonekana mmoja ni Nure, mwingine ni Shuma ambaye ndo alipewa, na watatu ni Tumsifu. Ni mtu mmoja ndo amesaini, kuanzia jina la shule mpaka sahihi zote, mpaka haya hizi quotation alijaza hapa ni mtu mmoja. Engineer, hii ni mara ya tatu unafanya kwa makusudi, either una misuse resources za serikali Au unafanya matumizi mabaya ya fedha za umma, au wewe umeshindwa kusimamia vizuri wajibu wako. Kati ya hivyo vitu vitatu. Na mlikuwa na grace time ya TAKUKURU ya kuondoa milango yote na kuileta upya. Sasa mimi nataka mtekeleze hilo mkiwa ndani mahabusu. Nataka mtekeleze hilo mkiwa mahabusu. Na nataka mkiwa huko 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 mniambie ni kwa nini mlinunua tofali 500 wakati mliandika kwenye BOQ mnahitaji tofali 250 na mkatumia tofali 110. OCS. Naomba nikamatia watu wapeleke TAKUKURU, watakuja kuongea nao. Asante. Mnisaidie milango itengenezwe mkiwa huko huko. Bani nini bana, umenikoroga bana. Wewe umenikoroga bana engineer. Usamee mara ngapi? Kwa Tito umefanya jambo gani bana engineer? Mimi si nimekuita ofisini kwangu mbele ya dasi nikakuonya nikakusamee. Hizi ni fedha za serikali, sio fedha zetu hizi. Ubadiliki mdogo wangu, ubadiliki.
Nakuahidi mkuu, sitarudia tena, na ikitokea nimerudia naomba unifunge.
Mwache bana. Siku 7 hizo zikamilike, mlete milango ya watu, umesikia?
Ndio mkuu.
Mkuu wa taasisi ya mafunzo ya afya Msongola iliyopo mtaa wa Mbondole, kata ya Msongola, wilaya ya Ilala, anawatangazia waombaji wote kwamba kuna nafasi za kujiunga kozi za afya katika fani za Diploma in Clinical Medicine miaka 3 na Certificate in Clinical Medicine miaka 2. Sifa za kujiunga na chuo: ufaulu ni alama 3 za D au zaidi katika mtihani wa kidato cha 4 katika masomo ya Physics, Chemistry na Biology. Hostel zipo na ada zao ni nafuu na zinalipwa kwa awamu 4. Kuwasiliana nao andikie barua pepe msongolainstitute@gmail.com au wapigie simu namba 0785 91 1971 au 0759 02 14 32. WhatsApp ni 0768 78 20 55 au tembelea www.msongolainstitute.ac.tz.